Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula.
Okay.
Paula wa Kajala.
Paula Kajala.
MTOTO Wa KAJALA.
MTOTO Wa KAJALA. Hatari sana. Hawa watoto, huyu mtoto hataki kupoa. Anataka anaendeleza ligi.
E bwana, nilikuwa sijapita siku nyingi kwenye akaunti ya Instagram ya Paula.
Okay.
Kumbe bwana RAYVANNY baada ya kutoa ngoma yake ya Kelebe. Kelebe akiwa na Innoss'B.
Yep.
Kumbe Paula alimsupport bwana.
Alimsupport mpenzi wake. So unajua biashara kama biashara kama biashara kwamba lazima ni support biashara ya mpenzi wangu kwa sababu hii ndio biashara yake inayonifanya mimi nipate pesa ya kwenda photoshoot. Ndio biashara yake ambayo inanifanya mimi nivae vizuri, ni ma makeup manini, kila kitu. Kwa maana yake nikizinda kazi yake nishindwa kuisupport, maana yake nakuwa simtendei haki.
Kweli.
Kwa hiyo ikabidi amsupport.
Kwa sasa hivi msemo wa Kalima Story kwamba Paula pamoja na Faima inawezekana wakawa wanapata wote matumizi
Okay. Huyu hapo mmoja anapata ya mtoto, mwingine anapata ya kwake binafsi.
ya mapenzi.
Yeye kwamba mimi nakupenda, chukua hapa hela. Lakini wewe mwingine anasema ya mtoto. Eh? Kwa maana yake anayefaidika zaidi ni huyu hapa ambaye anapewa tu yeye kama yeye.
Kwa hiyo aka katoto licha kwamba watu wanakasema sema sijui nini nini nini, mimi nilikuwa nadhania hata labda hakatafanya kitu chochote cha kuaminisha kwamba watu wanaoyasema ni ya kweli kwamba kenyewe kanatoka na RAYVANNY, katatulia kabisa, lakini kumbe kanafanya vitu vya kuonesha kabisa kwamba RAYVANNY ni mpenzi wake.
Okay. Okay. Ya kuonyesha pesa ya mpenzi wake hawezi.
Manake kuposti video alafu na kusema brand new video Kelebe kwake RAYVANNY pamoja na Innoss'B, alafu akaweka fire, akasema linki on Chui bio, alafu akafungia comment.
Okay. Okay.
Manake inadhihirisha kabisa kwamba huyu mtoto bwana amedata kimapenzi kwa RAYVANNY bwana.
Kama kawaida yake. Na RAYVANNY yule unajua nilikuwa nasikiliza nini? Nilikuwa namsikiliza kuna ile interview moja alishafanya na Salama Jabir.
Sawa.
RAYVANNY aliulizwa kwamba vipi upo na nili na Faima, akasema hapana. Yule ni kama mzazi mwenzangu sasa hivi. Lakini upo kwenye mahusiano? Ndio nipo kwenye mahusiano. Nani? Anasema ni siri yangu. Kwa maana yake mahusiano ni Ya hata Wasafi pia alisema ya kweli.
Basi hata Wasafi alisema, au umesahau? Hata Wasafi alisema kwamba mahusiano yake na Fahyvanny sasa hivi ni giza, ni black.
Okay. Maana yake hayapo.
Manake hakuna kitu pale.
Okay.
Sasa Fahyvanny na Paula baada ya kusupport, naona hapa ameposti picha na jumbe tofauti tofauti.
Paula.
Kama hii hapa anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukupatia furaha pamoja na afya njema. Lakini vile vile manake mashabiki sasa kwamba mashabiki yake yote basi Mwenyezi Mungu azidi kukupatia furaha na afya njema.
Okay, yep. Mashabiki zake. Okay.
Kaja akaposti tena picha nyingine alafu na kusema kwamba don't hate what you can't imitate, kwamba usichukie kitu ambacho hatuwezi kukiiga,
Kitu ambacho huwezi kukiiga, okay? Kwa maana yake inabidi tu ufurahie, ujifunze.
kwamba huwezi kuwa
Kama Paula.
huwezi kuwa kama Paula alafu namchukia ili iweje.
Okay, ili iweje? Swaga zangu ziwezi.
Huwezi kuwa kama Kajala alafu namchukia ili iweje.
Ili iweje? Okay?
Paula wa moto.
Mtoto wa mjini huyu.
Afu kanafungia comment yani.
Yani hataki shobo. Anajua kwamba sitaki shobo. Hataki mtu yote amsumbue kwenye posti zake. Si nini, kwa sababu ungekuwa ni wengi sana. Lakini anakuwa anajitahidi kufungia ili kuepusha mambo mengi zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Watu siku zote hurusha giza kwenye kile kitu ambacho kina shine, kwenye kile kitu ambacho kinang'ara.
Okay.
Kwamba sasa na mtu wenye matunda ndio pigwa mawe.
Pigo mawe. Maana yake kama ni star anayeonekana ndo anaongelewa. Kama akina Zari hivi, akina Mondi, akina Harmonize, ukuta ndo wanaongelewa kwa sababu wanaonekana sana. Okay?
Kadada kana mambo. Kwa hiyo kenyewe ni moja kati ya watu ambao wanang'ara, ndio maana kanashambuliwa.
Kanatupiwa maneno mengi sana. Yeah. Unajua ukiona hivyo yani kanajijua kwamba mimi sasa hivi ni star. Ndio maana watu wananishambulia wengi, wananiongea kwa mabaya nini kwa sababu mimi naonekana kuliko wao.
Hii hapa ujumbe mwingine akaja akasema kwamba for the rest of this year I'm only available for the enjoyment. Please don't hate me, don't stress me.
Okay.
Akiwa na maana kwamba bwana huu mwaka wote bwana yeye anapatikana
Kwa ajili ya furaha tu.
kwa ajili ya furaha tu. Please anaomba tafadhali usije ukampa ma stress yako.
Okay.
Usije ukamfanya awe na stress mtoto wa watu.
Kwa maana yake anataka tu enjoy.
Anasema huu mwaka wote yeye anataka enjoy, ale burudani na sio kitu kingine.
Sawa. Okay.
Lakini vile vile akaja tena akaposti picha nyingine na kusema kwamba it's not a secret, sio siri bwana. It's just none of your business, lakini Hii hapa hivi ni kwamba haikuhusu. Sio siri lakini haikuhusu. Alafu akaweka pale emoji ya chui.
Kwamba sio siri, kwamba sio siri tena mimi ni mpenzi wa Zuchu, wa RAYVANNY. Kwa maana yake mimi Paula sio siri tena, mimi ni chui jike ila haikuhusu. Mshanipata? Katuaminisha kwamba tayari sasa hivi rasmi kenyewe ni mtu wa RAYVANNY.
Kwamba sio siri.
Sio siri.
Lakini haikuhusu.
Haikuhusu.
None of your business.
Chui jike.
Alafu akaweka pale emoji ya chui jike na chui dume.
Kwa kavaa na nguo zake yenyewe, kavaa nguo za chui chui.
Na nguo za chui chui.
Kwa maana yake yeye ni chui tu moja kwa moja.
Alafu yeye ni chui moja kwa moja.
Haya bana, mali ya RAYVANNY, Vanny Boy, mtu bad.
Na sisi tuseme tu kwamba mapenzi mema, kwa sababu Mungu alituagiza tujaze ulimwengu.
Yeah, kabisa. Kwa maana yake tunakutakia kila la heri kwenye mahusiano yako mapya ulionayo mpaka sasa hivi. Hatujui alianza lini kwa sababu ilikuwa ni siri yenu. Kwa hiyo ilikuja tu tusema tarehe 14 mwezi wa pili ndo asubuhi tunaamka na taarifa kwamba mnaitana dad, I love you, I love you more. Hapo ndo tukashtuka sema, kumbe hapo kwenye mahusiano. Lakini mpaka sasa hivi naamini watakuwa bado wanaendelea na mahusiano. Kwa hiyo wataendelea hivyo. Sisi tunatakia kila la heri kwa sababu ni jambo zuri, sio kitu kibaya.
Ulishagawahi kuoa? Ushagawahi kwenda kuchumbia sehemu?
Hapana ndugu yangu, sijawahi.
Mimi sasa nilishagawahi.
Okay. Wamekataa?
Hawakunikataa.
Sawa sawa.
Si ndio mke wangu ambaye niko naye?
Okay, okay.
Jinsi ambavyo wanaaga wale watu. Wanakwambia tunawatakia mkadumu katika maisha, katika mahusiano yenu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasimama kama mzazi. Nasema sasa Paula na RAYVANNY mdumu katika mahusiano yenu. Mimi sio kama na Instagram zao. Tunawapa miezi mitatu tu.
Wale wenye roho mbaya kwamba mtadumu basi, tunawapa wiki mbili. Mara wengine sasa siku tatu, wengine si ni nini, kufikia mwezi wa 6 hawatakuwa wote. Sio vizuri hapo, unakuwa unamtakia mabaya mwenzako. Kwa hiyo ni bora tu umtakie mema kwamba isee kila la heri bana, Mungu awasaidie mkapate mpaka na watoto. Ni kwa RAYVANNY inaonekana anakapenda katoto na katoto anampenda.
Sana.
Alafu maana yake hakuna ugomvi hapa katikati ambao umeshatokea, sababu tungekuwa tunaona kuna ugomvi hata ngoma singepost hiyo ngoma yake. Hiyo angevunga sema.
Sasa hivi wako sawa, mapenzi yanaendelea.
Wako fresh. Huenda anakuwa anamwaga mama anaenda kwa RAYVANNY leo kulala. Anaenda mtoto. Sasa RAYVANNY si hana mke sasa hivi. Maana pale anapoishi anaishi yeye mwenyewe. Kwa maana yake ni swala kumpigia, kumwambia tu mama leo naenda kulala kwa RAYVANNY, kwa usinitafute, usisumbuke kujua niko wapi. Nenda kwa RAYVANNY. Mtoto anaenda kulala kule. Kwa fresh tu maisha yanaendelea kama Usi mama usikupe mawazo.
Kwamba ni kitu cha kawaida.
Mbona kawaida tu mama. Unaumia nini mama? Kwa mama fresh na mama naona ameshatoa baraka, mkono wa baraka.
Akaposti tena picha nyingine alafu akaandika yale yale maneno kwamba anaandikaje? Ameandika kwamba mind your business.
Hayahusu. Kila mtu acheze na engo yake.
Hayakuhusu.
Hayakuhusu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.